Zinawaongoza watu. Nguvu zinawaongoza watu. Nguvu zinawaongoza watu. Kuna kijana wangu mmoja nilikuwa naishi naye. Akasema hapana, ni uchovu tu baba, niko sawa. Nikamwambia no, mimi wasiongei uongo. Alipoamka asubuhi akaenda, kumbe wameacha chakula. Sasa akaanza kugombana mwenzake kwa habari ya chakula. Ngumi kabisa. Watu wamewakuta huko wanagombana. Ndu ndu. Hawa wapendwa vipi mpaka majirani wanasema, warokole wanagombana. Lakini alikuwa anaamka kila siku usiku, ghafla akasikia leo nipumzike bwana. Haya mambo ya kusema na Mungu kila siku hapana. Haya mambo leo nipumzike. Kumbe nguvu iliyomuongoza kupumzika ilikuwa inamuingizia roho ya ugomvi. Anasema tangu amegombana akawa anajisikia kuondoka, hasikii tena kutumika. Kwa hiyo alijua kabisa itamuongoza kulala usingizi, na baadaye itamuongoza kwenye ugomvi, na baadaye itamuongoza kukata tamaa. Wewe unakutana na hali ya namna hivi. Leo hii ungekuwa unaongozwa kukua kiroho kama anavyosema katika Zaburi 84, tunaenda nguvu hata nguvu, ungekuwa mbali sana. Lakini kuna nguvu zinakuongoza katika backsliding. Kuna nguvu zinakuongoza backward. Unaongozwa tu kukumbuka mpenzi wa zamani, unaongozwa tu kukumbuka vitu fulani, movie fulani ya zamani, unaongozwa tu kukumbuka, unaongozwa. Uchawi ulianza wapi? Ukisoma katika Biblia, Biblia inasema kulikuwa na mtu Nimrod. Nimrod mama yake aliongozwa kumuua mume wake ambaye aliitwa Kush, aliongozwa. Ndio uchawi ulipoanza. Kuna mapepo haya makubwa kama Ashtoreth, malkia wa mbingu, yalimuongoza huyu mama Semiramis, akamuua mume wake Kush ili amuoe mtoto wake aliyemzaa, aolewe na mtoto wake aliyemzaa Nimrod. Ndipo akazaa kiumbe cha ajabu kikawa kitume cha uchawi duniani. Ndio ule mnara wa Babeli unasimama kwa sababu ya nguvu hiyo. Mama aliongozwa kumuua mume wake ili aolewe na mtoto. Na kwa nini mapepo yalikuwa yanamuongoza hivyo? Maana uchawi ni vice versa. Wewe huwezi ukaolewa na mtoto, mnazaa nani hapa? Sasa Roho wa Mungu alikuwa anasema leo nikufundishe baadhi ya vitu. Asante Roho wa Mungu kwa kuwa umenipa hii nafasi. Niongoze vema jioni leo. Sasa nisikilize mpendwa. It's very important. It's very important. Unaweza ukapima nguvu ya Mungu nayo au ni feki. Unaongoza kufanya nini? Kuna watu ni wabishi, kiburi, hawajawahi kuomba msamaha. Yeye anaongozwa tu kuwa na uchungu na kukamata, anaongozwa. Binti mmoja alikuwa ananiambia, mimi mume wangu akifika navaa jinsi, navaa jinsi. Unavaa jinsi wa nini? Eti naanza maombi. Kama mume wako anakuhitaji, lazima umpe haki yake. Kwa nini uvae jinsi? Wewe unafikiri ni upendo wa kumkimbia mume wako? Nilipomwombea akashangaa, kilichokuwa kinamuongoza ni jini mahaba. Yeye alijua anakimbilia maombi kumnyima haki mume wake. Kumbe kilichokuwa kinamuongoza ni jini mahaba. Akashangaa, hatutaki waishi kwa amani na mume wake. Nini kinakuongoza kuwa na uchungu wakati Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, hawana la kuwakwaza? Mtu mmoja aliniambia, unaniomba msamaha, mimi ndio nimekosea, how come? Nikasema of course, Roho wa Mungu ananiongoza kuwa na amani na wewe, haniongozi kuwa tuna tofauti. Lakini leo angalia wapendwa. Wapendwa leo wanaombeana mpaka maombi kama wachawi. Eti nawaombea maadui zangu ambao hawataki kunilipa wafe. Wewe upendo wa namna gani? Nini kinakuongoza? Wafe. Nao ni wachawi wafe, maana mchawi ndio hataishi. Umeona kuna watumishi wengi wanabuni maombi ajabu ajabu. Mpige adui yako, sijui mweke hivi, mvue suruali, mvue viatu, mvue miwani, sijui nini, mkorogee zege. Aya, aya. Watu wanaongozwa. Unamfungia maombi ya kufunga mwenzako, mtumishi mwenzako. Unaongozwa kufanya nini? Ni roho ipi inakuongoza? Hiyo sio ngumi ya uovu aliyoisema katika Isaya 58. Nini kinakuongoza? Hakuna mzuri kama Yesu. Nguvu inapokuja ndani ya nafsi ya mtu, nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo.
Hakuna watu wazuri duniani kama watu wanaoongozwa na nguvu za Roho. Na ndio maana hakusema waliookoka ni wana wa Mungu. Tafuta hiyo Biblia. Hakuna aliyeokoka ambaye ni mwana wa Mungu. Wanaongozwa na nguvu za Roho ndio wana wa Mungu. Labda hujawahi kujua hilo. Kwa sababu yanayookoka ni mengi tu. Hii uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na Mwokozi. Hiyo unaweza ukaimba, unaimba vizuri sana. Lakini baada ya hapo nini kinakuongoza kwenye maisha yako? Nini kinakuongoza? Nini kinakuongoza? Sema Yesu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna nguvu zinaweza zikamuongoza mtu kuingia kwenye hasara. Ndio maana nafsi ni muhimu ikombolewe. Kuna nguvu zinaweza zikamuongoza mtu kuingia kufukuzwa kazi. Unatamka tu kauli ambayo mapepo anajua huyu bosi leo hayuko vizuri, unaondolewa. Kuna nguvu zinaweza zikamuongoza mtu. Mtu mmoja alikuwa anasema nilikuwa mhasibu Mbeya, ghafla nilisikia tu kuichoka kazi nikaacha. Nikamwambia baada ya kuacha ulipata nyingine? Hapana, nimekaa muda sasa ndio maana nimeleta maombi. Nikamwambia no, sio Roho wa Mungu aliyekuongoza kuiacha hiyo kazi. Huna alternative ya kupata kazi nyingine, wewe unaenda kukaa nyumbani eti umechoka tu kufanya fanya mahesabu. Utajua nafsi ikikamatwa imekamatwa kweli. Mpaka mtu anaongozwa kujinyonga, usije ukamlaumu, ni kifungo. Au wewe unafikiri kuna mtu atapenda kufa tu kwa sababu mpenzi amemuuza eti naenda kujinyonga? That's why mapepo yana fight. Kama ni waombaji wasiwe na nguvu, kama ni mahubiri yasiwe na nguvu, kama ni uimbaji usiwe na nguvu, kama ni ibada isiwe powerful. Why? Kwa sababu the moment watu wanapokutana na nguvu ya Mungu, what happens? Nini kinatokea? Uongozi unabadilika kwenye nafsi zao. Kijana mmoja alikuwa amemweka binti geto, amekuja kwenye maombi. Anasema amemwandaa binti kuzini. Alipokuja kwenye maombi, alijua tu amekuja ili aje maombi ya kawaida, maana kuna sema alikuwa anahudhuria maombi hayana nguvu. Alipokuja kwetu nguvu zikamjaa. Anatoa ushuhuda, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anirehemu sana, nimemwacha binti huko ananisubiria. Umemwacha ulikuwa na nini? Yaani nilitaka nikafanye shughuli za dunia. Sasa una mpango gani? Sasa hivi kwa kweli sina hamu wala hakuna connection. Nafsi inakosa connection na uongozi mbaya inapokutana na nguvu za Mungu. Pokea neema ya nguvu za Mungu ili kina amani. Kama hujui thamani ya nguvu za Mungu, huwezi ukazitamani. Huwezi. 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 Mke wangu siku moja alikuwa tumekosana, ananiambia kwa nini huwa unaniongoza tu kujifunza neno tukikosana, unaniambia hivi Mungu amesema hivi. Kwa nini siku moja usiseme ninaenda kupumzika hata uende kwenu? Nikamwambia mimi siwezi kuongozwa hivi. Yuko mimi sipendagi tupatane, sitaki tupatane haraka, sitaki tupatane haraka. Nikamwambia mimi nataka tupatane. Kuna nguvu tu inaniongoza, tafuta kwa bidii kuwa na amani. Ulimwengu hautatosha. Kama wapendwa wataanza kuongozwa na nguvu za Mungu, hautatosha. Hautatosha. Yaani mashetani yatakuwa yanahangaika kwenye ice, yatakuwa yanahangaika. Kuna mtu nilikaa naye kwenye ice, ghafla akaanza kumwambia konda, shusha shusha shusha. Nini? Anatoa macho anasema huyu mtu huyu. Huyu mtu huyu. Huyu mtu ananiunguza. Huyu mtu ananiunguza. Nini kilimuongoza kusema hivyo? Ni nguvu iliyokamata nafsi yake. Ifike hatua na wewe kama kuna mchawi, yani aongozwe kukukimbia, sio kukurogaroga. Mpendo, umerogwa mpaka umerogwa, umerogwa, unachelewa kanisani, umerogwa imani, umerogwa, unakata tamaa, eti na wewe unalia kama wapagani. Ukifika pale anayekufariji ni mpagani, hamjui Roho, hamjui Mikaeli, hamjui Kirioni, hamjui Gabrieli, hamjui Yehova Rafa, hamjui Elohimu, hamjui nani, hamjui Shama. Hata ukimwambia Shalomu, ameishika tu Shalomu, anajua ni ya walokole, lakini hamjui Mungu wako. Alafu unasema unajua mme wangu ananisumbua hivi, unajua mabiashara yangu hayaendi vizuri.
Unaongozwa na nani kusema kwa mpagani matatizo yako? Mimi nilikuwa kazi sana wakati wa kwanza, mtu akiniuzi naongozwa kumsema, lakini nguvu za Mungu zipoanza kuniongoza. Leo hii mtu akiniuzi nakimbilia kumwomba Mungu. Biblia inasema ombeni wanaowauzi. Hebu angalia unapouziwa na watu, unapoongozwa kuwasema vibaya na wewe waliokusema vibaya, nini kinakuongoza? Kuna watu hawapo sensitive. Hakuna muda wote wa kubarikiwa, sio muda wote wa kubarikiwa. Anasema wakati uliokubalika. Kwa mwongozo wa nafsi ni wa muhimu sana. Kuna wakati wa kuweka sadaka na kuna wakati wa kuomba sana. Siku nanunua gari ya kwanza, Bwana alikuwa anafundisha nani? Mwakasege anafundisha kule Furahisha Mwanza. Nikasikia omba, omba na mtumishi huyu, omba na mtumishi huyu, omba na mtumishi huyu. Kuna kitu kikubwa kinakuja mwaka huu. Omba, omba, tamka. Nikasema nataka gari, nataka gari. Akawa anaongoza mzee wa watu maombi, anaongoza na mimi sijui. Kumbe ule msukumo wa kuongozwa, kuna baraka imefunguka wakati huo. Na kweli mwaka ule ule nikaanza kuwa na gari. Kuna watu hawana hiyo neema sasa, hata malaika wanapata shida. Ndio maana kuna wakati kama Mungu anakupenda utasikia mzigo wa kuomba, unajiuliza uombe nini? Wewe ingia kuomba. Kuna wakati unasikia mzigo wa kwenda kumuona mtumishi wa Mungu, nenda kamuone. Kuna wakati unasikia mzigo wa kukaa kwa amani na watu uliotofautiana nao, weka sawa. Labda kuna jambo linatokea na labda linazuiwa kutokea kwa sababu huna amani na watu fulani. Mimi mke wangu ananifahamu, huwa nasitisha hata kula. Nikisikia tu roho ya maombi imekuja, hata kama chakula ni kizuri kitu gani, ni kitimoto au ni nini, ataona nimebadilika ghafla ghafla. Kuna siku niko kwenye gari, naendesha gari, ghafla nikasikia uzito wa maombi, nasikia kabisa kusimama, nikapaki gari, nikaanza kuomba. Nimemaliza maombi nikasikia amani. Ghafla ninashangaa kule niko kwa naelekea, ajali imetokea mbaya. Yaani gari ya tano iliyonitangulia imeshapata ajali, imeporomoka kule. Wanasema mtu yule amefariki, ila ndugu zake wamepona. Kasema my God, labda ndio nilikuwa ni mimi. Au kama unaendesha tu, unaendesha, unaendesha, ghafla unasikia kaa pembeni, iache barabara, anza kuomba. Pokea neema ya nafsi yako kuumbika katika roho wa Mungu. Kuna watu hawawezi kuzitangaza sifa za Mungu maana nafsi zao hazijaumana na nafsi ya Mungu. Isaya 43:21 anasema nimejiumbia nafsi ili wazitangaze sifa zangu. Ukitaka uwe mtu wa shuhuda, manake mtu wa kutangaza sifa za Mungu, lazima uwe mtu wa mwongozo wa kiungu. Pokea neema ya kuongozwa katika Mungu. Oh, haleluya. Neema inakuja kwa jina la Yesu Kristo. Nasema neema inakuja kwa jina la Yesu Kristo. Kabisa mchungaji asiendelee na ujenzi, wanunue sijui maguduria gani. Nikamwambia oh. Sasa nini kinamuongoza mtu huyo kufanya destruction after destruction, uharibifu baada ya uharibifu? Biblia inasema alipojaa nguvu akaongozwa na Roho. Akaongozwa na Roho. Na Roho wa Mungu ananishuhudia sasa hivi, anasema watu hawasikilize somo hili, maana muda wa duniani umebadilika. Muda tulio nao duniani majaribu yameongezeka ndugu zangu. Ni muhimu sana kukaa chini ya uongozi wa Roho ndani ya nafsi yako. Kwa kuwa Yesu alipojaribiwa alikuwa kwenye uongozi wa Roho. Kwa majaribu yalikuwa kama mtoto vile. Pokea neema ya uongozi wa Roho itakao kutoa kwenye kila jaribu analolileta shetani kwa jina la Yesu. Hapa Wangu nakimbia sana. Ewe angalia. Okay, nguvu za Mungu pia zina tabia ya kumvusha mtu. Ukisoma ile Zaburi 84 anasema wanaendelea nguvu hata nguvu. 84 mstari wa 7. Wanaendelea nguvu hata nguvu. Lakini kabla ya hiyo mstari wa 7 anasema huligeuza bonde la vilio. Bonde la vilio wanalivuka, wanaligeuza. Nguvu za Mungu zina tabia ya kumvusha mtu. Kumvusha. Ndugu zangu, kuna mambo tunatumbukia tunahitaji kuvushwa. Kuna mahali tunakwama tunahitaji kuvushwa. Kama maisha yako kwenye eneo fulani yako vile vile, manake hujavushwa. Unahitaji nguvu za Mungu. Nilishangaa sana Mungu alipokuwa ananifunulia nguvu ya miji. Nilipokuwa naombea utajiri akanambia, mwanangu, is not intellectual wise, sio approach ya intelligence ya mtu. Akanambia hii sio nani, ananiambia watu wanaofanikiwa duniani kama mimi Mungu niishivyo, nisikilize, wanafanikiwa ni nguvu zinawavusha. Yaani maana yake hapo kuna pepo anakusimamia ukipata milioni urudi nyuma. Kuna pepo anakusimamia ukiwa na mali uzijutie. Kwa nini huna nguvu ya kukuvusha? Kwa utashangaa madeni, vitu vya ajabu. Kwa nini unakosa nguvu fulani? Okay, niongea lako kwa sababu muda wangu hautoshi. Lakini nguvu ya Mungu pia ina tabia ya kulinda. Kwa nafsi italindwa isikasirike muda ambao hasara itakuja kwa sababu ya ile hasira. Ukiwa na nguvu za Mungu, nafsi italindwa isitamani. Unashangaa mtu anayetaka kusaidia hataki aone tamaa yako. Sasa nani atakulinda na tamaa yako ndugu yangu? Labda wewe unakuraga mpaka vyakula vinaruka nje. Sasa umeenda kwa mtu ambaye atakupa mtaji, lakini tabia yako inaweza ikafanya airishe, aseme tusubirie kwanza. Biblia inasema tunalindwa na nini? Na nguvu za Mungu. Kwa nguvu za Mungu zinaweza zikailinda nafsi muda ambao italeta shida. Na hata hapa kuna watu wanalindwa na nguvu za mashetani, zinawalinda wasiolewe, zinawalinda wasitumike. Kuna nguvu zinawalinda watu. Mimi kuna siku Bwana alikuwa ananiambia unacheza na simu, unapenda kuongea na watu. Oh, nisikilize. Nageuka hivi akanambia angalia, weka simu yako pale. Pepo yule hakuniona, pepo mrefu kuliko mlango. Nikaweka simu, nikashangaa namuona mtu mrefu anaenda kwenye ile simu, akafanya hivi kiganja chake akaachilia moto. Moto nauona kabisa kama ule moto wa kuchomelea. Mkali unaingia kwenye simu. Alafu anatamka maneno aendelee kuikamata hii simu. Nilishangaa kila saa, hata nikisoma neno nimeiacha naangalia simu. Naongea na mtoto niko na simu. Niko na simu. Nikitoka nje niko na simu. Bwana akaniambia hujui nguvu inayokuongoza kwa na simu hiyo. Kuna nguvu inakulinda kila wakati uko na simu. Hivi unajua watu wengi hawajajua hii tabia ya simu, ya simu, ya simu. Hey. Hey. Na shetani anajua na wakati mchache ameleta simu janja, zina ujanja kuliko watu. Zina ujanja kuliko watu. Yaani mtu hata mtu wa kumsikiliza mtoto ametoa tuition. Sawa, weka daftari pale. Yuko na simu. Bwana aliponifunulia nikasema my God. Hey. Kumbe ulimwengu. Hey, chochote unachokifanya kinasukumwa na nguvu fulani. Chochote, chochote. Huwezi ukajitetea kwamba hiki hamna, hiki ni neutral, hamna shetani hapa wala Mungu. Chochote. Manake jipongeze na wewe, hata kuja hapa ni nguvu za Mungu zimekuongoza. Hata kunisikiliza ni nguvu za Mungu zinakuongoza. Unalindwa na kitu gani? Sasa kwa nini wapendwa wasithamini nguvu za Mungu? Nawafundisha watu kwa kina. Nilipogundua fedha inaweza kufunikwa na nguvu za Mungu. Nilipogundua mtoto yuko shuleni hajui kunena kwa lugha, hajaokoka, anaweza kufunikwa na nguvu za Mungu kwa sababu mzazi ana nguvu za Mungu. Kwa nini wapendwa wasiwinde nguvu za Mungu? Kama safari hujui kuna mtu ni mlevi anakuja upande wako, Mungu akakulinda na ile ajali kwa sababu ya nguvu. Kwa nini usizitafute nguvu? Ndio maana unaweza ukasema Yesu angesema tutapokea ufalme. Anasema tutapokea nguvu.
Yes, kwa sababu hakuna ufalme ambao una mantiki au una maana kwa mwanadamu kama hauna nguvu. Anasema mtapokea nguvu. Kuna wakati mimi kama alivyowasimamisha watu wa Matendo ya Mitume wasiende kuhubiri, huwa ananisimamisha kabisa, usiende sasa hivi na sasa na leo usiende na wiki hii usiende kuhudumu mpaka umepokea nguvu. Mpaka umepokea nguvu. Wakati mwingine ni muhimu hata ukasimamisha biashara kuanzisha, ukaitafuta nguvu ya kuendesha ile biashara, ukasimamisha kutafuta mianaume. Wewe una hamu tu ya kuolewa, unafikiri ndoa ni nzuri sana pasipo nguvu za Mungu. Acha kuvingia vitu pasipo kutafuta nguvu ya vile vitu. Ho, nataka nisafiri niende kijijini, ndio utakuwa wa kurogwa, unarudi na ukichaa kichaa fulani. Kwa nini ulienda pasipo nguvu? Nini kinakulinda? Nini kinakulinda? Kuna siku mimi watu walikuwa wanapiga bunduki shaba. Nakumbuka. Pasipo nguvu za Mungu wangekuwa wamenifyatua. Maana aliyepita tu nyuma yangu alipigwa. Mimi nasikia pa pa pa. Nguvu zikaniongoza, simama. Nimesimama tu, aliyepita alipigwa pa. Kwa sababu zilikuwa zinapiga nyuma na mbele. Nyanyua mkono wako hiyo. Yesu. Lima sakarabashata. Leo hii kuna matokeo ya ajabu yamezaliwa kwenye maisha yako kwa sababu kuna nguvu za giza zilipita. Mama mmoja Kigoma amejifungua kuku mkubwa yani mimi nguvu za Mungu zinapopita, ninapowahudumia wengine mwenyewe namwambia Bwana, niguse niwe mnyenyekevu zaidi, niguse niwe na mamlaka zaidi. Hawa watu naona wanapokea, niguse. Kama sijui kuna ugonjwa umeanza ndani yangu, napoombea wagonjwa, najua nguvu yako ni upanga ukatao na mimi niondolee magonjwa, watu wasinione hospitalini, niguse. Alipoiona nguvu ya Mungu, akasema na iwe kwangu kama ulivyosema Gabriel, iwe kwangu. No matter umeniambia kitu impossible, lakini na iwe kwangu, kwa sababu umesema nguvu zitanifunika nami nitazaa kitu kitakatifu. Nguvu zitanifunika, zitanifunika. Yes, ifike hatua ambayo unafunikwa na nguvu kama vazi. Anasema wakavikwa uwezo utokao juu. Leo unavikwa nini? Nguvu zinazaa matokeo ya ajabu. Kuna kanisa nilienda Rwanda Kigali, walikuwa wanashindwa hudumu ukumbi mkubwa, kanisa la watu zaidi ya 400. Wanasema wanashindwa kutumia vyumba fulani. Kulikuwa na mzimu mkali sana. Bwana akaniambia omba masaa 10. Nilipokamilisha sala 10, nikamkuta mwanamke anatoka hana kichwa. Ananiambia, wewe maaskofu wamenishindwa, wewe ka kijana umekuja kufanya nini kwa Tanzania? Who are you? Namuona mtu anaongea na mimi hana kichwa. Oh my God. Hatuoni maajabu kwa sababu hatujawa karibu na nguvu za Mungu. Hatujawa karibu na nguvu za Mungu. Mbeya nikiwa na hudumu, kuna binti ameshika kisu anataka kunichoma, kisu cha kichaa. Lakini alipokuwa amekishika akionekana, ukiona mikono hii hakionekani. Ghafla nikasikia nguvu za Mungu zimekuja juu yangu. Nguvu za Mungu zinapokuja juu yako usifikiri tu unene kwa lugha ili machozi yatoke. Hapana, kuna kitu kinafunuliwa. Ghafla nikasema kuna binti anataka kunichoma kisu, ameshika hivi. Hawakuwa wanakiona, wakashangaa kisu ghafla kimetokea. Oe, huyu hapa. Wanajiuliza how come? Naye alikuwa amenyosha mikono, hawaoni kisu, kumbe wamepigwa kini macho. Pokea nguvu za Mungu zitakazoanza kufichua mitego unayotegewa. Nguvu za Mungu zinaweza zikaingilia kikao, maadui ofisini wakaanza kugombana wenyewe, watu kwenye familia wakashindana wenyewe. Nguvu za Mungu zilipoingia Babeli, nini kitokea? Lugha ilichanganywa.
Lugha ilipelekwa, ikapelekwa, ikapelekwa, ikapelekwa. Huyu anasema Shiboni, huyu anasema ndaga ficho, huyu hapa tuendelee. Yes, yes, yes. Huyu anaongea Kichina, huyu Kifilipino. Wakasema tuendelee. Kumbe kuna nguvu ilichanganya ile lugha. Ipo neema unapokutana na nguvu za Mungu, vitu vya ajabu vinaanza kutokea, vitu vya ajabu vinaanza kutokea, vitu vya ajabu vinaanza kutokea. Nyanyua mkono wako juu. Simama mahali ulipo. Asante Yesu, umenipa neema hii. Nakushukuru. Nyanyua mkono wako juu. Alafu fumba macho. Unatamani nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Sio tu jana, sio tu juzi. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake siku zote. Nguvu. Nyanyua mikono yako juu. Yes. Kuna mtu ana huduma nzuri sana, lakini kila wanaoenda kwake wanaongozwa kumkataa. Kumkataa tu. Anatembea kwenye wakati mgumu. Lakini kuna neema yuko nayo leo ataipokea. Ile nguvu inayokamata wakati wako leo itakuachia. Leo kile kipao ulicho nacho ambacho Watanzania wanakisubiri kinaachiwa sasa hivi. Right now. Nasema kinaachiwa. Nguvu uliyeshikilia muda wa mtu, unanisikia wewe nguvu. Nasema Bwana nina kiu. Ona kuna mikono ya mtu inawasha kwa sababu ameibiwa nyota ya utajiri. Nyanyua tu mikono yako juu. Hiyo mikono inayowashaga washaga kimauzauza. Leo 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 tutamkamata huyo adui, tutamkamata, tutamkamata huyo adui haraka sana, haraka sana, haraka sana. Ukiwa mkubwa lazima uwe mkubwa. Waliokufanya uwe mdogo mdogo, fire! Moto wa jina Yesu Kristo. Kamata moto mpaka adui aondoke. Fire, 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 fire. Yes, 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 yes. More power, more power, more power. Achia, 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 achia. Achia neema ya utajiri, achia kwa jina Yesu Kristo. Kuna mtu amekamatwa kidole cha pete. Ninaona tu kidole cha pete kimekamatwa kwa nguvu za giza. Haraka fyatuka, fyatuka wewe. Kitu uliyekaa kwenye kidole cha pete. Haraka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Power. Mlete haraka hapa, mlete haraka. Yaani nguvu za Mungu, ninasikia wivu wa Bwana. Watu kwa nini wateswe? Watu kwa nini wateswe? Ribo sakarapa. Naona mizimu imekaa kwenye miguu ya mtu. Imekaa kwenye miguu, imekaa kwenye miguu. Miguu hiyo itaachiwa leo. Itaachiwa, itaachiwa, itaachiwa. Itaachiwa kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Angalia, angalia vidonda ulivyo navyo ndani. Sasa hivi mapepo yaliyokaa ndani. Na viona vitu ndani yako kama vidonda vidonda viko ndani ndani. Today I decree, I declare. Namuona mtu amefungwa kinywa. Ni jambo la ajabu sana. Amefungwa kinywa asinene kwa lugha. Kila akitamani kunena kuna nguvu imemshika, ni mizimu ya kwao. Please, kuna baraka. Kuna nguvu hiyo itakuachia leo. Utaenda kuwa huru na unaenda kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Kila mmoja aanze kuomba. Kuna nguvu ya uponyaji naona inapita. Uponyaji wa nafsi yako. Lebo shikaraparaso.
Msogeze huyo mama hapo mbele. Shikaraba dehasuta. Limandaza kusekatea. Yes mama, mateso yako yanaisha sasa. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Naona kuna mtu tu anazuia uzazi, anazuia, anazuia. Hawatazuia, hawatazuia, hawatazuia. Hii familia haitakamatwa tena kichawi. Haitakamatwa, haitakamatwa. Ninafuata lile tambiko lilofanywa kwa siri. Likaharibiwe, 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 likaharibiwe. Right now, right now, right now, right now, right now, right now. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. I destroy, I destroy, I destroy every yoke, every yoke, every yoke.